Zaidi, licha kwamba ukitazama vilabu vyao unaweza kusema mbona vilabu vyao ni vidogo sana, havifanyi vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa, lakini kwa nini timu yao ya taifa huwa inafanya vizuri zaidi? Ni kwa sababu wenzetu wameamua kuwekeza zaidi na wachezaji wao wengi sana na wachezaji wao wengi zaidi, maana yake kwamba wamekulia katika zile academy ambazo kimsingi zimekuja kuwekezwa na vilabu kutoka katika mataifa tofauti tofauti, na ndio maana hata ukijaribu kumtazama mtu kama Ibrahim Doumbia, maana yake alichokifanya kwenye ligi kuu ya pale Mali anaweza akakifanya kikubwa zaidi kwenye ligi ya Tanzania hapa, tena anaweza akakifanya mara mbili. Kwa nini? Kwa sababu ukijaribu kuyatazama namba zake tunasema hazidanganyi. Namba zake pia vile vile zinakupa uhakika zaidi ya kuweza kuscore magoli mengi, si ndio? Lakini pia vile vile tunasema lazima pia tuitazame zaidi ligi yetu sisi hapa ndani. Unamulika aina ya timu ambazo zipo za ushiriki ligi kuu hapa ya ligi kuu ya Tanzania. Ukitoa Azam, ukitoa Simba, ukitoa na Yanga, the rest ukiangalia timu zingine zote maana yake zinakupa uhakika kwamba mchezaji yoyote mwenye wa daraja la kati anaweza akaja kwenye timu kwenye ligi ya Tanzania na akaonyesha performance nzuri zaidi. Lakini pia vile vile shida nyingine ambayo huwa tunaitazama sana sana ambayo huyo nadhani imekuwa ni ugonjwa mkubwa sana kwa vilabu ama kwa mashabiki wa hapa ndani ni kwamba wanaamini ili mchezaji awe mzuri zaidi ni lazima awe ametoka katika hizi timu zenye majina. Yaani kwa mfano kama Mali pale angesikia labda mchezaji ukatoka labda Stade Malien pale, yani kidogo angesema da, Stade Malien naisikiaga sikiaga hapo, kidogo ingeweza kumshtua. Ama labda angesikia labda mchezaji labda ametoka labda vilabu labda AC, ametoka labda kama mfano labda kama Senegal ametoka labda Teungueth hivi, kidogo angesisimuka. Labda Ivory Coast labda angesikia labda ametoka labda kwenye vilabu vya ASEC Mimosas, yani vilabu vyenye majina hivi vingeanza kumshtua. Lakini kuna timu ziko za chini sana, ndogo tu, alafu zina uwezo mkubwa zaidi. Ni kama ilivyo kwenye ligi yetu hapa ndani. Sisi tuna vilabu vya Dodoma Jiji, tuna vilabu pia vile vile vya Singida Black Stars, vya nanio, vya Kagera, na wenzetu mataifa mengine kama Mali, si ndio? Nao pia vile vile ukitaja vilabu kama Stade Malien, Real Bamako, Korofina ni vilabu vikubwa sana kwenye nchi yao, ambao pia vile vile na sisi huku kwetu wanavitazama kwamba wanaangalia Simba na Yanga ndio wanasema ni vilabu vikubwa, ambao wanavimention pia wanasema labda na Azam kidogo, alafu wanasema labda Singida naye anachipukia. The rest team zingine zote yani inawezekana hawazielewi, hawazifahamu, na wanajua kabisa kwamba kuna timu labda inaitwa Dodoma Jiji, anaanza kwanza kuna timu Tanzania inaitwa Dodoma, Kagera Sugar, anaanza kufikiria. Ndio kama sisi tunavyoviwazia, tunavyovipigia hesabu vilabu vya kwao kwenye upande wa wachezaji ambao kimsingi tunakwenda kuwasajili. So kwangu mimi bado binafsi naamini kwa asilimia kubwa zaidi kwa mtu kama Ibrahim Doumbia ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuisaidia zaidi Simba Sports Club, ukiplasi pia na aina ya mbinu ambazo moja kwa moja kocha Steven Barker amekuwa akizitengeneza zaidi, lakini pia vile vile ukiangalia namna ambavyo amekuwa akiboresha zaidi timu yao, unaiona zaidi kwamba Ibrahim Doumbia anaweza akajitosheleza zaidi kule mbele. Na hapo pia kumsajili Ibrahim Doumbia kwa upande wa Simba, maana yake ni kwamba wamejiami mapema, kwa sababu hawana uhakika kama ile guarantee ya kwamba je, ni kweli Selemani Mwalimu Gomez ataendelea kusalia kwao ama Selemani Mwalimu Gomez ataondoka. Kwa sababu kama uongozi mpya wa Simba wa nanio wa Wydad Casablanca wakisema bwana, sisi hatutaki mazungumzo aina yoyote na nyie, sisi tunamtaka mchezaji wetu, maana yake tayari una mbadala pale ambaye ni nani? Ibrahim Doumbia. Na ndio maana ukiangalia Simba kumsajili Ibrahim Doumbia, maana yake wanaendelea kutafuta mchezaji mwingine, kama wanaweza wakampata mchezaji mwingine mwenye uwezo mkubwa zaidi kwenye eneo la kushambulia, ili kuweza kuona namna gani ambavyo waweze kuongeza nguvu, kwa sababu hawana uhakika kama Wydad Casablanca wanaweza wakakubali. Hilo ni jambo la kwanza. Huo uhakika kwa asilimia kubwa zaidi hawana, lakini sasa wanaamini zaidi ya kwamba lolote pia vile vile linaweza likafanya nini, lolote pia vile vile linaweza likatokea. So kwangu, kwa Ibrahim Doumbia bado ni mchezaji mzuri, wampe muda. Mchezaji mzuri. Kuna YouTube unaitwa Masud anasema Bajo ni mali sana, kama anasema wamemwacha, anasema wako sahihi juu wale, anasema jeruhi waliorudi, anasema hakuna uhakika wa kurudi haraka viungo vyao. Muhammad anasema kaka, anasema nani huyo anayetambulishwa leo? Du. Bana, narudia tena. Bana, Simba Sports Club wamemtambulisha Ibrahim Doumbia. Wanasema hivi, karibu Simba Sports Club Ibrahim Doumbia. Tumefanikiwa kuinasa saini ya mshambuliaji Ibrahim Doumbia kutoka AS Korofina ya Mali kwa mkataba miaka 2.
Doumbia raia wa Mali mwenye umri wa miaka 19 ni mshambuliaji.